Nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Alhamdulillah, leo ni siku ya Jumatano. Tamam Inshallah tunaenda kujiandaa na safari ya Tanga, na hapa kama maktaba tunafanya fatha tu, napata dua zetu ili Allah atuwezeshe. Tunaelekea safari ya Tanga. We have got a long journey to TA, to Tanga region. Sijui Sheikh Mwisongo nimepatia patia au na koroga koroga, utajua mwenyewe. Sasa kupitia jambo hili leo ratiba yetu insha Allah, hichi ni kikosi kidogo, lakini miamba iko ndani. Miamba iko ndani na inakuja insha Allah. Lakini lengo letu tunaenda Tanga. Kwanza, inna siyahati ummati jihad, matembezi ya umma huu ni harakati za dini. Kwa hiyo hatuendi kama kichwa mchunga, tunaenda kwanza ni duatul muslimina kwa ajili ya kulingania, na tunaenda kuna hafalati maulid an-nabii ash-sharifa, kuna maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Mombasa wanaita mtumi. Tutakwenda kule kusherehekea, lakini pia kinachotupeleka ndimi zetu kwenda kufikisha kilma, laalla watu wakapata hidaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hirs na pupa, kaifa yahdi nnas ila siratal mustaqim, vipi watu wataongoka katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Kwa hiyo hapa tupo kituo kidogo, tunaenda kituo kikubwa kwenda kuanza safari. Dua zenu kwa pamoja zinahitajika sana. Hatuna tunachokitafuta katika safari isipokuwa kwanza saada ya nafsi zetu. Sisi wenyewe wasafiri tupate furaha kidogo, kwa sababu kufurahi ni ibada. Wajua hata zile siku za Eid zile, ile Eid ile inatakiwa ni sunna, adhihabu bilmashi, kuuchapa mguu kwenda kusali ili mfanane. Lakini tukienda kusali Eid, umirna nukhrij alawatika walhuyadha, watumwa, fanyakazi, mahosgeli, wenye periodi waende liyashhadna alkhair, wakasikukuike, wakafurahie sikukuu, wakaenjoy. Lakini pia tule, lakini pia tuvae mazuri, mavazi mazuri, lakini pia nukhalifu tariq, tupishanishe njia. Yani lengo kubwa, yani Idi imeitwa Eid na taarifu yake maana yake yaudu, kitu kinachozunguka. Kwa kifupi, Idi ni sikukuu, kwa sababu imekuja katika hadithi alivyokuwa amekwenda kule Madina, akawakuta huma yaumaini yalabuna fihima, kuna siku mbili kule wanacheza. Kwa hiyo sasa tafsiri ya Idi pamoja na kuchinja ni kufurahika. Sasa ile Idi kuja kwake, maana yake Muislamu maisha yake isiwe kufurahia mpaka Idi, every day awe mtu wa furaha. Kwa hiyo ukikiona kitu kitakacholeta furaha ndani yake, basi tutakwenda na magari mazuri ili tupate furaha. Tunategemea tukale vizuri tupate furaha, lakini kubadilisha mandhari. Lakini pia kusoma bwana, kusafiri ni kusoma, ni shule kubwa sana. Wanasema Waswahili, mtembea bure si sawa na mkaa bure. Mtu ambaye ana pesa zake kaganda sehemu tu, kaganda tu pale sehemu, na mwingine akaenda na asipate kitu, bado huyu alotoka ana upeo mkubwa sana, akili yake haijaganda kuliko yule ambaye ametulizana tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ameganda Maka, akijaeleweka, akachomoa kundi la kwanza kwenda Uhabeshi, ughaibuni, hii ni hijra. Baadaye akaona mambo bado, akaanza kwenda Taif. Taifu kule mambo hayajawa sawa, akaona ngoja nijaribu mji mwingine, akaenda Madina. Alipofika Madina kikaeleweka ulimwengu mzima. Umeona ulimwengu mzima. Sisi wengine tumeoa, lakini baadhi ya ndoa zetu hatujaolea hapa hapa.
Tulikuwa katika misafara huko huko, Allah akafungua kwa njia za kheri. Tulienda Singida kule tukapata chumba, tukapata Waarabu, tukapata Nyaturu, alhamdulillah tukaoa. Tukaoa. Ameshaona sasa, ambao wake tunahisi wanatufaa sana, haya tusingetoka. Waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu kipatikane sababu tu, kipatikane sababu tu. Kwa hiyo tutataharak, tutakwenda kule. Kwa hiyo tusipoteze muda. Nusalli ala rasul karim wa ba'd. Alhamdulillah, leo ni siku ya Jumatano. Tamam, Inshallah tunaenda kujiandaa na safari ya Tanga, na hapa kama maktaba tunafanya fatha tu, napata dua zetu ili Allah atuwezeshe. Tunaelekea safari ya Tanga. We have got a long journey to TA, to Tanga region. Sijui Sheikh Mwisongo nimepatia patia au na koroga koroga, utajua mwenyewe. Sasa kupitia jambo hili leo ratiba yetu insha Allah, hichi ni kikosi kidogo, lakini miamba iko ndani. Miamba iko ndani na inakuja insha Allah. Lakini lengo letu tunaenda Tanga. Kwanza inna siyahati ummati jihad, matembezi ya umma huu ni harakati za dini. Kwa hiyo hatuendi kama kichwa mchunga, tunaenda kwanza ni duatul muslimina kwa ajili ya kulingania, na tunaenda kuna hafalati maulid an-nabii ash-sharifa, kuna maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Mombasa wanaita mtumi. Tutakwenda kule kusherehekea, lakini pia kinachotupeleka ndimi zetu kwenda kufikisha kilma, laalla watu wakapata hidayah.
Fatha biniyat al-kabul wa tamami kulli sul wa ghufran adh-dhunub wasturu al-uyub bijah al-habib al-mahbub sir al-Fatiha.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hirs na pupa, kaifa yahdi nnas ila sirati mustaqim, vipi watu wataongoka katika njia iliyokuwa ya sawa sawa.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
Kwa hiyo hapa tupo kituo kidogo, tunaenda kituo kikubwa kwenda kuanza safari. Dua zenu kwa pamoja zinahitajika sana. Hatuna tunachokitafuta katika safari isipokuwa kwanza saada ya nafsi zetu.
Kisha.
Sisi wenyewe wasafiri tupate furaha kidogo, kwa sababu kufurahi ni ibada.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Unajua hata zile siku za Eid zile, ile Eid ile
Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar ya Rabbi, ya qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin.
ilitakiwa ni sunna adhihabu bilmashi, kuchapa mguu kwenda kusali ili mfanane. Lakini tukienda kusali Eid, umirna nukhrija alawatika walhuyadha, watumwa, wafanyakazi, mahosigeli, wenye period waende liyashhadna alkhair,
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
wakasikukuike, wakafurahie sikukuu, wakaenjoy.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini pia tule, lakini pia tuvae mazuri, mavazi mazuri, lakini pia nukhalifu tariq, tupishanishe njia. Yani lengo kubwa, yani Idi imeitwa Eid na taarifu yake maana yake yaudu, kitu kinachozunguka. Kwa kifupi, Idi